Yes, bwana, moja kwa moja mwanadada Mange Kimambi ameweza kuzungumza baada ya kuweza kuitazama video ya Zuchu pamoja na nguli wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasibu Abduli Simba. Anakwambia video hiyo imefanya poa, lakini pia vile vile ameweza kumpongeza Zuchu na kumwambia huku wengine wakiwa wamepoa kabisa, basi wewe fanya vizuri na hakika Watanzania wataendelea kukusapoti. Lakini kubwa kuliko anakwambia namna ambavyo Diamond Platnumz amevaa uhusika lilikuwa ni jambo ambalo watu wengi walikuwa wakisubiri kuweza kuona ni nani ambaye atahusishwa zaidi katika video hiyo. Hakika ni kweli Simba ameweza kuvaa uhusika vile ambavyo ilipaswa kuwa, na ameweza kumpongeza kweli kweli na kumwambia hivyo ndivyo ambavyo mambo yamekuwa siku zote na watu wanatumia fursa. Kama wewe unapata mpaka nafasi ya kuweza kumweka katika video yako Diamond Platnumz ili hali kwamba yeye hajahusika katika nyimbo hiyo, basi jiite mwenye bahati kweli kweli. Lakini kubwa kuliko ameweza kuzungumzia namna ambavyo mahusiano ya watu hawa wawili yanazidi kuwa siri nzito, lakini pia vile vile namna ambavyo Diamond Platnumz pia ameendelea kuwa na mapenzi ya dhati kabisa kwa Zuchu. Anakuambia ni tofauti na namna ambavyo Simba alikuwa akiishi na wanawake wengine. Kwa Zuchu amekuwa mstaarabu kidogo, lakini pia vile vile ameendelea kuonesha mapenzi ya hali ya juu kweli kweli. Watu wengi wamekuwa wakihoji maswali kwamba ni lini haswa Diamond Platnumz atamuoa Zuchu. Mange anakwambia jamani, kama ambavyo mmeona katika video hiyo, huo ndo ukweli, wawili hao wana date, na licha ya kwamba wamekuwa wakijaribu kuweza kuficha ficha, lakini ukweli unabaki pale pale kwamba wawili hawa ni wapenzi, na hivyo penzi lao linazidi kufanya poa, licha ya kwamba kuna baadhi ya watu ambao walijaribu kuweza kuleta maneno maneno na kuweza kuona ni namna gani ambavyo wanaweza wakavunja mahusiano haya, lakini mwisho wa siku walijikuta wanagonga mwamba, na hivyo Zuchu na Diamond wao wanaendelea kudate jamani. Kwa hivyo ishu kubwa Mange anakwambia Zuchu katika video hiyo yeye pia ameipenda, lakini pia vile vile anakwambia anawapongeza sana kwa kuweza kufanya video nzuri na wamevaa uhusika. Anakwambia kiukweli kwenye swala zima la video yeye pia anamnyoshea mikono Diamond Platnumz. Kwa hivyo director Ivan amefanya poa na amefanya poa zaidi. Kwa hivyo Diamond na Zuchu wanapaswa kuweza kupewa maua yao jamani kwa kile ambacho wamekifanya kwenye video ya Utaniua. Hili ni jambo kubwa, watu wengi tulisubiri kwa muda mrefu, na Zuchu alikuwa ametupromise of course kwamba video yake itakuja kuleta mapinduzi makubwa sana. Hakika tumeweza kuona namna ambavyo ameweza kufanya makubwa zaidi. Mange anakwambia wawili hawa tutajitahidi, na anakwambia kabisa kwamba mambo yanavyozidi kwenda ndivyo ukweli unavyokuja kujulikana, na anakwambia mwisho wa siku mambo yote yatakuwa hadharani kwa sababu hakuna siri ambayo itadumu siku zote. Anakwambia vitu kama hivyo bwana huwa vinakaa kwa muda mfupi and then watu wanakuja kujua kila kitu, na wakishajua tu basi mambo yote yanakuwa yapo hadharani zaidi. Kwa hivyo ndoa ya Diamond na Zuchu ndicho kitu ambacho kinasubiriwa. Nini maoni yako? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe. Hii ni Matukio Online TV. Baki nasi, asante sana.